Ardhi hiyo ni shamba nafikiria, na mke wangu tulichanga pamoja, tukashirikiana, tukanunua.
Mm. Mm.
Mke ameenda kanisani akasema yeye atadonate kipande chake wajenge kanisa kwa boma letu. Hajaniuliza nafasi, hajaniomba ruhusa, nifanyeje? Hapa hata wewe pia unauliza swali to mwenye haiko. Kama wakati mlinunua mlichanga pamoja, mkashirikiana, mkanunua hiyo shamba, alafu yeye anaenda wanauliza tunataka mahali pa kujenga kanisa, mimi nitatoa shamba. Ulisikia wapi? Kama mlishauriana na mkashirikiana, hata kama ni kutoa ardhi kwa kanisa, ameona kanisa ina shamba ya kujengwa, lazima akuja kuambia mume wangu, nafikiria tu donate hii shamba kwa kanisa.
Stop.
Unacheka nini wewe?
Oh, Okanyal.
Ah.
Huyu mama amenishinda. Unajua?
Yaani ati pastor anauliza tunatafuta shamba ya kujenga, mimi nitatoa. Unatoa ya nani? Hata kama wamama wengine mnapitia majaribuni.
Aki mama. Mami, hata kama unajua kwanza ni mama ambaye okay, sikatai pesa zake ziko kwa hiyo shamba, alafu on the other side ni kanisa, ni jengo la Mungu.
So
Sasa
si akuje pia ambie mzee waelewane, anatoaje?
ai, aki mama wengine, mami hapa umechoma.
Huyu anaweza donate hata viti kwa nyumba.
Si kwa ubaya mam, but hapa hata kama ni kumjengea Mungu kanisa, Mungu kuna watu walimjengea hekalu kitambo. Aki hapa umechoma.
Hii?
Hapa umechoma. Ungeongea na mme wako. I think unajua hii imecome across kama ile attitude ya si ni pesa yangu hata mimi iko hapo ndani. Si hata mimi kipande changu kiko hapo.
It is okay, but enda tu notify bwanako.
Lakini ndo nasema
Mwambie tu mzee, wanataka shamba ya kujenga kanisa, mi naona tutoe hii.
hata
Tutoe kwa sababu mlinunua pamoja, mlishirikiana na mnaishi pamoja.
Hata labda mume angemwambia sitaki kanisa kwa boma langu, lakini shika hizi pesa, enda upeane kanisani, wanunue kwingine, wajenge kwingine.
Na hata huyo pastor anaweza kubali kweli?
Hata upasta naye akoje amekubali.
Hii shida saa zingine wa mama mnapenda kudonate vitu hata.
Sasa mami hapo umezidi. Umefanya vizuri kuwa na moyo wa kupeana kanisani, kupeana kanisani, kupeana shamba, kanisa ijengwe, lakini.
Lakini amechoma.